Wewe mwenyewe mwenye dread unakuta hujui jinsi gani ya kuosha dread, unaosha osha tu, mwisho wa siku unazifanya dread zako ziharibike. Lakini pia kuna labda msusi mwenyewe anaamua kukusuka, lakini katika kukusuka huko no, eti kukusuka, sorry, katika kukuosha, kumradhi, katika kukuosha na kuosha, lakini katika uoshaji wake unakuja unakuta pia anaosha, mwisho wa siku anazifumua nywele zinachambuka sana, unakuta mpaka njia zinapotea, kiasi kwamba ukijiangalia, mbona nywele zangu labda nilikotoka kwa fundi fulani, mbona zilikuwa vizuri, mbona huyu alivyoniosha nywele zimepoteza mpaka njia. Matatizo hayo ni wengi wanakutana nayo, na mimi nakutana nayo kwa wateja wengi. Kwa hiyo vyote hivyo nitakuja kufundisha ni jinsi gani uzioshe nywele zako hata ukiwa nyumbani, ni jinsi gani unaweza ukaziosha katika njia salama ambayo haitofumua nywele zako, haitoziharibu nywele zako. Lakini pia ni jinsi gani ya kulipea, umeona, jinsi gani ya kulipea vizuri, umeona. Kwa ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo Gwiji la Vipaji, naweza kusema nimeongea mengi, japo nina mengi zaidi ya kuongea. Kwa ndugu mtazamaji, kama utanihitaji tena nirudi kwa awamu ya pili pia kuleta mafundisho haya kinaga ubaga. Sasa hapo ndipo nitakapoweka spray. Hapa bahati mbaya sina spray hizo, nimeamua tu kuwaelekeza, lakini nitakuja tena siku nyingine nitawaletea. Cha msingi tuwe karibu na channel hii jamani. Kama huja subscribe ndugu mtazamaji, ni wakati wako subscribe channel hii. Hii itakusaidia we mwenyewe. Ni kwamba kivipi? Kwamba usipo subscribe manake mimi nikiweka video mpya utakuwa upati taarifa, wala unakuwa hujui kama Gwiji la Vipaji nimeweka video gani. Kwa hiyo ili uweze kupata taarifa zote zinazonihusu mimi, jaribu kusubscribe hapo chini upande wa kulia chini ya video hii, subscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye wino yenye rangi nyekundu, kitatokea kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hapo utakuwa ni rahisi kupata taarifa zangu, ili sasa kwamba kila mafunzo ninayozidi kutoa uwe unayapata, kila mafunzo ninayozidi kutoa uwe unayapata, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, lakini nitaleta video nyingine kulingana na komenti zenu zitakuwaje. Usisahau kucomment, usitazame tu bila kucomment. Kama umeona vibaya niambie, lakini kwa lugha nzuri, tusitukane ndugu mtazamaji, maana kuna sheria za kimitandao na hususan sisi wa Afrika au kwa desturi zetu za Kiafrika, matusi si kitu chema wala si ungwana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji, I'm going by the name of Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Lakini pia bila kusahau, mwingine unaweza ukajiuliza, sasa Gwiji la Vipaji nimeona video zake, nitamtafutaje au nitampataje kwa ushauri zaidi na maoni zaidi? Gwiji la Vipaji inapatikana kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408. Narudia tena ndugu mtazamaji, andika taratibu taratibu, maana najua kipo shule kuna imla, kuna wengine walikuwa wanaachwa sana. Kuna mwingine unakuta mpaka mwalimu arudie rudie. Kwa hiyo ni 0712 Tigo ya 12 64 400 400 kabisa, unaandika mwisho unamalizia 8. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram napatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Ukiandika tu Gwiji la Vipaji hapo akaunti zangu zitakuja. Kuna Gwiji la Vipaji Dread Master, akaunti mpya kabisa kutokana na kwanza ilifungiwa, lakini nimeanzisha mpya pia, ni Gwiji la Vipaji Dread Master TZ. Lakini akaunti pia ambayo inajumuisha vitu vyangu vingi ni Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Kwa hiyo hapo utakuwa umenipata Gwiji la Vipaji kwa upande wa Instagram, ambako huko sasa utaweza kuona posti zangu za picha, clip za video tofauti tofauti. Lakini pia Facebook napatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji, ambako huko sasa ndo utakuta nako kuna picha nyingi sana, posti nyingi sana katika mfumo wa picha. Ya ndugu watazamaji wa Gwiji TV, nawapenda sana. Mungu awabariki, tukutane katika siku nyingine. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji, lakini Mungu ndio mpaji. Mungu awabariki, nawapenda sana, asante sana.